Mpira wa miguu una raha yake, si hasa tu ukiwa uwanjani ukiushuhudia, lakini hata unapochagua kutumia chombo cha habari kama njia yako ya kuupata mpira huo. Ukiamua kusikiliza mpira huo kupitia redio, unaweza kupata raha yake. Wakati mwingine unaweza kuishia katika hali mbaya, hasa pale timu yako inapopata ushindi finyu wa goli moja, na wakati mpira unakwenda kumalizika, timu yako ikawa inashambuliwa zaidi. Lakini unaweza kupata presha zaidi kama timu yako ndo inapaswa kusawazisha bao hilo hilo moja ulilofungwa. Wakati muda ukaribia kuisha, mtangazaji husika akawa ni Charles Hilary, Jesse John ama Enoch Bwigane, anaweza akawa mtangazaji ni Juma Nkamia. Hii ni kwa nchi ya Tanzania. Lakini waweza pata raha zaidi kama ni kupitia televisheni, timu yako ikiwa mbele, mtangazaji akiwa ni Baraka Mpenja, Hashim Ibwe ama ile micheche ya Ramadhan Ngoda, akawa kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge.
And so this is it. The Premier League discovers its champions today, the final day. And this time, Pep is the boss. But here's Messi. Away from 2, 3, 4. Wonderful, wonderful, wonderful. How good is he? A near supernatural goal from Lionel Messi.
Mnamo mwaka 1967 huko nchini England alizaliwa mtangazaji mwenye kipaji chake aliyebarikiwa na Mungu kuwa na uzalishaji mzuri wa maneno, huku kila neno linalotoka kinywani mwake linaweza kukushangaza ukajiuliza alikuwa anawaza nini kuzungumza hivi.
Marcelo again. A tank that never empties. Marcelo all the way. That's terrific. That's Ronaldo. That's the tie. That's a perfect hat-trick and a perfect Bernabeu night.
Peter Drury, jina hili laweza lisiwe geni masikioni mwako. Alisoma katika shule ya St. John na baadaye kupata kazi katika shirika la utangazaji BBC huko Leeds, na hiyo ikiwa ni miaka ya 90. Ninaposema ni mtangazaji aliyebarikiwa na Mungu, hakika.
Kompany. Had a look, had a hit! Oh! Captain Fantastic! A wild celebration for a goal from his wildest dreams! Hamstring. He expects to be out. The early prognosis. Here's Henry getting clear though. It's Thierry Henry! He scored! He scored for Arsenal in the Bernabeu! No more, no less than they merit.
Mwaka 1977 Peter Drury alihamishwa kutoka Leeds kupelekwa huko London kwenye Broadcasting House, na hapo alianza kupewa zamu ya vipindi vya mechi za kila siku. Mechi yake ya kwanza ilikuwa ni kati ya Everton na Sheffield Wednesday. Hapo mengine yakawa ni historia.
Attack was gone.
Over the top again for Dzeko, who's in for Roma and scores! Now then! Now then! This place is rocking and rumbling and believing.
Amepata umaarufu mkubwa sana kwa kazi yake nzuri anayoifanya katika mataifa mbalimbali. Barani Afrika, Peter Drury alipata umaarufu mkubwa mwaka 2010 kwenye fainali za kombe la dunia kule Afrika Kusini, wakati akilitangaza bao la kwanza lililofungwa na timu ya Kiafrika, timu ya Afrika Kusini, goli lililofungwa na Shabalala.
Taylor, what does he say? It's a really good ball. It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Goal for South Africa! Goal for all Africa! Jabulile! Rejoice!
Yeye mwenyewe anasema zipo mechi anazozikumbuka. Mojawapo ni ile mechi ya 2012-13 wakati Manchester City wakitwaa ubingwa wa ligi kuu ya nchini England baada ya miaka 44. Katika uwanja wa Sunderland, Manchester United walikuwa wakiongoza kwa bao moja, na kama wangeshinda wangekuwa machampioni, lakini goli la dakika za mwisho, dakika ya 94 la Sergio Kun Aguero linamfanya Peter Drury atamani kumwaga machozi.
Balotelli! Aguero!
Won the lead with 90 seconds of stoppage time to play. Where does football go from here? The Blue Moon has risen. City are champions. And they did it in the most staggering fashion.
Kule nchini Roma watu wengi wamefurahishwa sana na Peter Drury alivyotangaza bao lao mwaka 2018 wakati Barcelona akishinda nyumbani kwake Camp Nou kwa kumfunga Roma bao 4-1 na baadaye Roma kufanya comeback ya hatari kwa kushinda bao 3-0. Hili ndio bao lilomfanya Roma asonge mbele, lakini Peter Drury alivyolitangaza ndio burudani zaidi.
And they're 10! Roma have risen from their ruins! Manolas, the Greek god in Rome! The unthinkable unfolds before our eyes! Is what it would be. This is so very, very special. Phenomenal! Beyond reason! Beyond Roman reality! And in the end, beyond even Barcelona, who fall! Barcelona fall! Messi falls! Disbelieving! How did that just happen? Roma made it happen!
Anasema huwa anajihisi mtu mwenye bahati anapozungumza maneno watu hutokea kuyapenda. Hakika Mwingereza huyu mwenye umri wa miaka 53 anafurahisha wengi.
Pepe for company. Gabriel Martinelli has equalised for the Gunners. From out of the blue, a bolt in the face of the Blues. A link at the field goal from Gabriel Martinelli, and Arsenal extraordinarily are level at the bridge. How on earth has that happened? Rutherford aimed it at Makélélé! 1-1!